Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na shabiki wa klabu ya Young Africans maarufu kama Uchebe. Tunafahamu wametoka kwenye dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili. Sasa matukio mengi sana yamejitokeza, niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu vingi sana. Inasemekana mganga jini ametoka, lakini Young Africans wapo hoi. Uchebe, mambo Uko vizuri?
Mimi niko njema. Poa kabisa. Afu tena tumechagua sehemu nzuri ya kwenye paredi. Tunapiga paredi ya makombe.
Paredi ya makombe.
Watu wanapiga paredi ya nini? Ya sare.
Ya sare. Sawa, mchezo umeisha, lakini wanasema mashabiki wa Young Africans mmechoka hoi, mlikuwa mnaomba mechi iishe haraka.
Yani wewe acha tu, lile jini lilokuwa limefungwa pale lilikuwa sio la kawaida. Nashukuru tu Mungu kwa sababu anatupigania. Akajua kwamba umuhimu wangu Uchebe Yanga nikibaki na faida gani. Ndio maana akaona kwamba no, nisitoweke. Wachezaji wa Yanga wasitoweke. Umuhimu wake unaonekana. Sasa ndio maana ameamua kututetea kwa kila namna, ila majini aliyokuwa amefungwa pale
Wanasema mnasingizia tu majini, lakini mlizidiwa kila idara.
Sasa kama mchezaji tu akaingia na unga, akikutana na mchezaji wa Yanga anampiga, analegea tu. Wewe, mimi nikajiuliza, Duke Abuya ambaye namjua mimi kweli wa kupiga nyugu mpira, yaani anapiga anadondoka yeye. Nikasema Mungu wangu, wachezaji wa Yanga toka nimeanza kushuhudia hajai gongana uwanjani, watatu kwa mara moja wanakusanyika kama kuna kikao. Nikasema huu mpira au nini? Mimi mwenyewe kwanza nilikuwepo kutoka Jumamosi, kamati zilizokuwa zinafanyika, namshukuru Mungu kwanza. Nilikuwa nawaza hii mechi tutamaliza salama kweli
Ila mlikuwa mnaona kabisa nafasi hapa, mbona kama tunaelekea kufungwa
kabisa kabisa.
Uliona hilo?
Na mimi nilikuwa najua, yaani kuanzia ile Jumamosi usiku, wewe fikiria viongozi wa Makolo wamekaa pale uwanjani mpaka saa 8 usiku.
Kumbe
Wamekaa pale wanabishana hadi wananiambia Uchebe Yanga kalale. Unatafuta nini wewe, kazungumzage kwenye media huko. Huku tuachie. Nikamwambia hii mbungi mwenyewe naitaka. Hii vita mmegusa pabaya. Umenielewa? Yaani mimi mpango niliotoka Ludewa, nimesafiri mpaka Dar es Salaam. Nimekuja kuifuata Yanga yangu. Alafu nione Yanga inaangamia kizembe, siko tayari. Nikamwambia iwe jua iwe mvua, kitakachotokea hapa leo wote kitukute. Tulipambana sana. Mimi ninachosema kwenye ile mechi, kwanza wapongezwe sana masteward wa Yanga. Pili nipongeze uongozi wa Yanga kuwa stable. Yaani wamekuwa kimpira. Tatu niwapongeze wachezaji wa Yanga. Kweli pale ndo tulijua talent inatakiwa kwenye mpira. Sio kwamba watu wanapiga gagura huko, wanakuja wamevalishwa ngozi ya chui, wanaingia uwanjani. Yaani wanaona wachezaji wenzio kama sio binadamu. Mimi niwashukuru sana wachezaji wa Yanga kwa kusema huyu mnyama mliotuletea tutapambana naye.
Mashabiki wa Yanga mnaonekana sana kulalamika kuhusiana na vitendo vya kishirikina, ila hata wao Simba wenyewe wanakwambia hata nyinyi Yanga mlivifanya, kwa sababu siku moja kabla ya mchezo vyuma vya kubadilishia wachezaji vilikaguliwa, vilikuwa vina matobo, lakini siku ya mchezo vikaonekana vimetobolewa bwana, vyumba vya wachezaji vya kubadilishia vya Simba.
Pale walikuwa ni zuga. Hata mwenyewe hiyo michezo nilifanyaga nikiwa shule ya msingi. Tena ni Simba michezo walioifanya ni ya shule ya msingi kabisa, ya kutuonyeshea yale matobo. Mimi nilikuwaga nikimwona mwalimu pale na nimechelewa shuleni namba, najidondosha hapo, najivuriga viriga, tumbo linauma. Umenielewa? Mwalimu anipi adhabu yoyote, ananiambia pole, ikiwezekana rudi nyumbani. Ila ukweli naujua kabisa hapa nimechelewa namba shuleni. So Simba walichokuwa nakijua kabisa kwamba hapa tumeshakamatwa kwenye ushirikina na vitendo vimeshaenda hadharani, watu wameshatunasa. Umenielewa? Pili, kama mliona tukio, kuna jambo hiyo tena nasubiri bodi ya ligi na TFF, uwanja wa Zanzibar umeharibiwa VIP. Wamevunja milango wapite wao, wachezaji wao wamepita madirishani kuingia uwanjani. Yaani kuloga wameloga wao, lakini madirishani wamepita wao. Umenielewa? Kama nitakuwa ni mwongo mwandishi Irene kutoka Kishamba Media, mchezaji wa Simba amkumuona naenda kumwaga dawa kwenye kibendera? Kama uliangalia kwenye TV niambie. Kama ulikuwa hapo uwanjani niambie ukweli. Wewe ni mtu wa Mungu. Leo ni mwezi wa Kwaresma.
Iko kitendo mimi kilinipita iko siku.
Mimi ninayo, ninaweza nikakuonyesha video. Nilirekodi mwenyewe kwa simu yangu. Anaenda kumwaga kwenye kibendera. Akatoka anaenda kumwaga golini. Mchezaji mwingine kula anaangalia vitu walivyofikia jana kwenye kibendera vipo.
Kama mtu ameweza kuwa na ujasiri, ni kiongozi mkubwa, kiongozi mkubwa kwenye hiyo klabu, anapata ujasiri wa kwenda kuoga kwenye benchi la ufundi pale na taa zimewashwa. Walikuwa wanashindwa kutumaliza Yanga. Walikuwa wamedhamiria kitendo kibaya.
Wenyewe wanasema tayari kodi yenu wameshaipata, hamwafungi tena
Zile goli 5-1 tuliwafunga sisi, tulikuwa wenyeji, tulikuwa wageni.
wageni.
Wageni. Walichokifanya juzi tutakilipa. Malipo ni hapa hapa. Mimi nisiseme uongo.
Sasa hivi hawatishiki, wanasema wamejipata, wana wachezaji bora,
Yaani kutoa sare na Yanga wamejipata. Wangetufunga.
wanataka kurudiana na nyinyi mapema.
Ipo hivi. Hata leo wakisema, yani au kesho labda tuseme sisi tukitoka kucheza na Singida tarehe 5, tunavorudi kucheza na Polisi Tanzania hapa Dar es Salaam, huo mchezo tuailishe tucheze na wao. Tupime yaliomo yamo.
Hamtakimbia kweli?
Mimi nakuahidi hili. Simba hii ambayo inategemea ushirikina ndio ipate sare. Tuambie sasa hivi tunaahirisha mchezo wa Polisi, njoo tuanze na wao KMC. Walai mtume hata shoot on target hawapigi. Hivi
Walifunga goli lakini limekataliwa. Selemani Mwalimu alimchungulia Diarra.
hebu imagine Prince Dube Mpumelelo ile nafasi aliyokuwa ameipata ya kwamba ni offside. Ile nafasi aliyoipata angekuwa amefunga, wale wangekuwa kwenye hali gani? Wangekuwa kwenye hali gani? Tulikuwa tumeshatoa mchezoni kwamba wangeanza kuzungumza, wameshatuweka tena. Tukikurupuka wanatuweka tena jingine. Umenielewa? Walichokifanya wakasema asante Mungu. Wao wanaenda kushambulia wanacholalamikia. Sisi wachezaji kwanza walishanyosha mikono kulalamikia mwamuzi huyu Luemba, si Luemba alikuwa anatoa ile assist, si Luemba, si Anicet Oura anatoa ule mpira kuingiza ndani. Tayari ana receive mpira upo mkononi. Anatuliza mkono na nini? Na mkono. Umenielewa? Maana tayari refa angekuwa makini alitakiwa aweke wapi? Lakini anaileta huku bado mwalimu ameshazidi. Anashindwa kuelewa kwamba kujiposition ni namna gani. Ameshazidi, amefanya makosa.
Wanasema alikuwa bao halali wamekataliwa.
Ndugu yangu, Simba ukiwasikiliza sana unaweza ukasema wanachoeleza ni kweli. Lakini nenda in deep ndio unajua kwamba hawa jamani waongo kweli. Ndio maana wametoka Zanzibar. Yanga umeona wamepiga parade. Wewe hujaona?
Sijaona.
Jamani, Irene, kitu gani kinakutesa? Wewe hujaona Simba amepiga parade?
Mimi nimeona tu ameshuka.
Mimi nimecheza Yanga msimu uliopita. Nimebeba makombe haya. Parade tulifanya. Uoni kuna ushawishi wa kwenda kwenye parade? Umenielewa? Na ubingwa wa ligi kuu amenikabidhi yeye. Hajanikabidhi mtu mwingine. Yeye ndo mwenyewe. Yeye mwenyewe kwa mikono yake miwili. Bwana baba, chukua haki yako. Nikachukua nikapiga paredi. Yeye amecheza na Yanga, anatoa sare, anapiga paredi. Anacheza na Yanga, anatoa sare, anapiga.
Tayari amepata ile confidence kwamba hapo mlipo kwenye kombe la ligi kuu anakuja. Yaani hiyo ni kama amewapa taarifa.
Wale walioamrisha ile paredi ya Simba kwenye sare, washukuru ni viongozi wa Simba. Wangekuwa viongozi wa Yanga leo tusingezungumza kwamba viongozi wa Yanga wako klabuni. Tungekuwa tunafanya maandalizi ya kupata kiongozi wa mpito. Huwezi ukatupigisha si paredi kwenye sare. Yanga tuna nidhamu hiyo. Yanga tumecheza na National Rally namba moja kwenye lenki. Namba moja kwenye lenki ya viwango vya CAF Afrika hii. Pale Guantanamo Bay nimetoa naye sare.
Hapo kwa Ahly si wanasema hata wao walishawahi kumfunga
Ulio? Ngoja. Nitakupa hiyo,
na wakaongoza kundi.
nitakupa hiyo. Nimecheza na National Rally pale Guantanamo Bay, nimetoa naye sare. Uongo kweli?
Kweli kuhusu sare hata wao walishatoa na walishamfunga na wakaongoza na
Ngoja tulia sasa, we tulia, si umeniuliza. Nilivyotoa sare uliona parade?
hakuna.
Uliona parade?
Hakuna.
Amna. Yeye anavyosema National Rally amemfunga. Jamani, tuwe wa kweli. Corona imekuwepo msimu mingapi hapa Tanzania? 2000 imeanza 2018 corona. Imekuja kuisha 2025. Uongo kweli?
Na mpaka sasa hivi bado tetesi za corona. Umenielewa? Wakati wanacheza na National Rally kwa mara ya kwanza 2019. Umenielewa? Goli la Meddie Kagere 2019 wanacheza na National Rally, wanamfunga hapa Benjamin Mkapa. Kule ametoka amekula chuma tano, uongo kweli? Kule amekula chuma tano anakuja hapa anajitetea na goli moja la Meddie Kagere. Kipindi kile corona ilikuwepo haikuwepo?
Ilikuwa inaanza.
Tukubaliane. Mataifa mengine lockdown ilikuwepo haikuwepo?
Kwa hiyo corona ndio ilisababisha Simba wafunge Ahly.
Yes, yeye alikuwa lockdown. Simba wale National Rally walikuwa lockdown. Yaani walikuwa wanacheza na walemavu. Sasa pale unaweza kusema alionyesha ukubwa. Anakuja 2021 ndo amemfunga tena National Real. Corona ilikuwepo haikuwepo?
Iko tayari imepungua.
Acheze naye sasa hivi. Acheze naye sasa hivi. Acheze naye sasa hivi atoe sare. Ndamuona kweli yeye mwanaume.
Ahly hawa.
Nakwambia acheze naye sasa hivi.
Simba hii akina Libasse Gueye.
Wewe yule Libasse Ishanga hana chochote. Umenielewa?
Sikia tayari kuna
Sasa Libasse Gueye unamuonyesha kwa nani? Libasse Gueye haonekani mpaka uloge. Mpaka uloge ndio Libasse Gueye unamuona. Usiloge mechi, njoo kavu kavu. Tufanye bandari kavu ndio ikutane. Nini kinatokea? Uliona dumu la Yanga leo lote linaingia kuloga. Mimi na uhakika katika vitu ambavyo wachezaji wa Simba, utofauti wachezaji wa Simba na Yanga, wachezaji wa Yanga wanaweza kawa wanalalamika miguu kwamba bwana, hii mechi tulicheza inatusumbua miguu, tunaumia. Katika wachezaji hao wa Yanga. Tukienda kwa wachezaji wa Simba, vitu ambavyo watakavyolalamikia ni kucha zao zinauma,
Kwa nini kucha?
kucha za mikononi zinauma.
Kwa ajili ya nini?
So alipewa kazi ya kufukua uwanja na kufukia vitu. Wewe hujui ile kazi ni ngumu. Wewe ukipewa sasa hivi unaweza?
Sawa. Tukiachana na mambo ya ushirikina sasa turudi kwenye uwanjani. Kiwango ambacho amekionyesha Simba Sport Club mpaka hivi sasa na sajili ambazo amezifanya. Pengine kuna mchezaji gani ambaye ukimtazama unahisi hapa mtani kweli kapata mali?
Of course, kwa sababu tuzungumze hivyo hivyo, hata kama walituloga tuzungumze hivyo hivyo.
Tuzungumze tu ukweli.
Tuzungumze hivyo hivyo. Kwa kuwa ndio mpira unavyotaka. Aliyeloga ameloga, ameweza, amefanikiwa fresh. Ila ni wapongeze tu kwa kuweza kutukamata kwa kila idara. Walionyesha good performance. Kama Simba angekuwa analoga hivyo hivyo mechi sita zilizopita, Yanga na amani tusingemfunga mara sita. Leo tungekuwa tunatafuta namna ya kumfunga Simba. Tulichukulia tu mazoea. Simba ni yule yule wajuzi wa jana wa leo. Tunaenda pale wameloga, kumbe wachezaji wakiloga wanachangamka. Wameleta upinzani mzuri. Mpaka mwenyewe nikawa najiuliza, ni Simba hii? Nikawa nimekaa pale jukwaani, nikasema hapa sishangilie, niwe mpole tu.
Kwa wachezaji sasa, mchezaji gani unahisi mali?
Bado.
Bado hujaona.
Bado wacheze kavu bila ndumba. Wakicheza kavu bila ndumba ndio nitajua mchezaji gani bora, nitakuja kuambia ilini. Lakini kwa sasa hivi bado. Wanionyeshe kavu kavu, wanipe wachezaji kavu kavu.
Sawa, kwa kumalizia, pengine kwenye nafasi ya kutetea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, unahisi mtani anaweza akakupa pressure ya aina yoyote?
Kama wataendelea kuloga wanaweza kanipa pressure.
Ushaanza kuogopa.
Kweli tuseme. Wewe mwenyewe umeona kama wameweza kuloga mechi yetu, sisi wachezaji wetu wakaonekana si kitu, wa kwao ndo wanaonekana. Tunashukuru Diala. Kwa Diala ndumba iligonga mwamba. Kila wakijaribu kwa Diala waliona sio, walikuwa wanaona giza, usielewe. Diala alionyesha uwezo mkubwa sana. Lakini kama wakiendelea kwa performance kama hiyo, wakiendelea na performance kama ile, wanaleta ushindani mzuri. Wanaonyesha namna gani timu kuwa bingwa inatakiwa ijipange kweli kweli. Na ubingwa wa safari hii inawezekana ukawa una mambo mengi kuliko ubingwa wote ambao tumeichukua. Ni swala la kuwa sisi viongozi wa Yanga, benchi la ufundi na wachezaji kujua thamani ya mashindano haya na kujua uchungu wa wanachama na mashabiki wa klabu yao ya Yanga. Vinginevyo tutakuwa tunazungumza lugha nyingine. Hatutaki sisi habari za kunyosheana vidole, fulani kasababisha, fulani kasababisha. Tunahitaji kuendelea kuongea lugha moja yenye mafanikio. Sasa hii lugha ili tuweze kuendelea kuongea, wana Yanga kwa pamoja tusimame kuiombea timu yetu isipate kulogwa kama juzi. Juzi bila Bila kuwasanua watu tusingeingia kwenye maombi, kufunga na kusali na kuomba kweli kweli. Aisee, mambo yangekuwa mengine pale. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema Yanga ili tuweze kuwa bora, lazima tujipange. Lazima tujipange. Na hapa lazima tuwe na ushirikiano wa wanachama, mashabiki na wapenzi. Tukienda pamoja na uongozi, pamoja na wachezaji, wajue wao wanaambiwa kwamba umeletwa kufanya kazi, hujaletwa kuzulula wala kufanya mambo yako ajabu. Pambana, klabu inahitaji matokeo.
Nikushukuru.
Asante.